Karibu tena mtazamaji, na shukran kwa kuzidi kufuatilia makala haya kutoka shirika la KEPHIS ambalo linatathmini ubora wa mbegu.
Na tunasikia uchungu wakati mwingine, wakati tu wakulima wanaona kama mbegu ni mahindi tu, na ili hali kuna mimea aina mingi kama vile wakulima wataweza kujionea kwa hii kipindi ya West FM kwamba KEPHIS imeweza kusimamia makampuni wanaotoa variety tofauti tofauti. Hata kwa mahindi yenyewe kuna variety ya miezi 3, kuna ya miezi 5, na zote tumepanda hapa Mabanga, wakulima wanaweza kujionea. Lakini sasa kwa sababu ya shida ya COVID tumeamua tulete kwa West kujionea kwa TV, na wale wataweza wachache kutembea kwa Mabanga, wakitembea wanaweza tembezwa kwa hizo plot waweze kujionea kwa macho vile hizo varieties zinaendelea, kwa sababu tuko na mahindi varieties tofauti, tuko na viazi tamu, tuko na viazi, tuko na mtama, maharago imefanya vizuri hapa. So na ingine nimeona mzuri sana hapa ambaye tutaweza kuonyesha wakulima ni mchele.
Hapa tuko na washikadau katika kilimo karibu 15. Tumekuja hapa kuonyesha teknolojia tofauti ya kilimo, na leo tunataka wakulima katika Bungoma, Western Province na Kenya mzima ya kwamba tuko na variety mingi ya chakula au mimea. Tunataka kuonyesha tu ile inafanya vizuri, na wakulima wako huru kuchagua ile inafanya mzuri wakiconsult wataalamu.
Hii leo tunaanza kwa kuangazia zao la mchele na afisa kutoka shirika la Kenya Seed Mdogo Rotich anatufahamisha zaidi.
Kwa hivyo Kenya Seed imekuja na aina 4 za mchele, lakini leo hii tumeweka katika kibanda chetu mchele aina 3. Hapa mahali tumesimama ni Nerika 1, tuko na Nerika 10 na hapo chini tuko na Nerika 11. Ukiangalia katika usanjari huo tuko na Nerika 1 ambayo ni ya kitambo kidogo, tumefanya utafiti, tumekuja Nerika 4 ambayo hatukupanda hapa. Pia tuko na Nerika 10 na Nerika 11 ambayo ndio imetoka hivi majuzi. Kwa hivyo katika huo usanjari mazao ya haya mchele huwa inapanda kulingana na vile inatolewa. Nerika 1 iko na ule harufu, kwa lugha ya kimombo tunaita aromatic. Kwa hivyo haya mchele yetu yote ni aina ya pishori. Kwa hivyo wakati unapika mchele huu huwa haishikani kama ugali. Mara nyingi unapata wamama wanasema mchele mwingine inashikana kama ugali, wanaogopa. Kwa hivyo tunawahimiza wakulima wa sehemu hii ya Bungoma na Busia, wale wako nyanda ambazo mchele inaweza vizuri, unaweza panda katika shamba lako la kawaida ambayo unaweza ona hapa leo, ardhi ya kawaida kama vile unaweza panda wimbi. Kwa hivyo sio lazima ukue katika sehemu za chemchemi ndio upande.
Na tukiangazia zao la maharagwe, afisa kutoka shirika la Kenya Seed Mdogo Rotich anatufahamisha mengi kuhusu mbegu tofauti.
Tuko na variety ya Kenya Safi, Kenya Tamu na Kenya Mavuno. Maragwe haya inaweza pea mkulima mavuno zaidi kushinda ile maragwe ingine, kwa sababu unapoona ukiendelea kulisha maharagwe haya utavuna kwa muda mrefu. Wakati maharagwe haya yanaanza kukomaa, mkulima anavuna polepole akiendelea kukula. Kwa hivyo katika mazingira mazuri, na sisi tumeona kama Bungoma County ni eneo moja mzuri sana kwa ukulima, especially ukulima wa vitu ya miezi mitatu, maharagwe yakiwemo. So tunahimiza wakulima, hata ukiwa na sehemu kidogo kama hapa mahali tumesimama leo, unaweza pata mavuno nyingi sana kutokana na ukulima wako wa maharagwe. Hauhitaji ukuwe na shamba eka moja. Hata wale watu wanaishi town, tuna ile garden, badala ya kupanda maua ama kupanda nyasi, unaweza panda miche kidogo ya maharagwe, unavuna polepole, unakausha, unapepeta na unaweka.
Na kutoka shirika la Bubai Products Limited, Diana Atieno anatuarifu.
Bubai tuna produce maharagwe tofauti tofauti na variety zetu kwa saizi tuko na Rosecoco KK8, Rosecoco Cal 194, tuko na pia maharagwe ya Nyota na maharagwe ya Red 16 ambayo pia wakulima wengine wanaita Wairimu. Bubai pia inatoa maharagwe ambayo imethibitishwa na KEPHIS, na katika product zetu ama product ambayo utapata kwa market kwa stockist itakuwa na udhibitisho wa KEPHIS. So maharagwe ambazo tunatoa kama Bubai ni maharagwe ambayo imethibitishwa katika maeneo haya, environmental conditions za Western inaweza kuisupport until production. So maharagwe zetu ni za miezi tatu tatu. Hiyo inasaidia wakulima sana kukuwa na uwezo wa kufanya rotation kila wakati baada ya kutoa maharagwe, baada ya kutoa mimea mingine. So inasaidia kwa rotation, that is one. Alafu ingine pia inasaidia pia mkulima anaweza toa crop two times in a year because it is a short term crops, 3 months, 3 months and then unatoa. Pia uzuri wa maharagwe yetu imeweza kudhibitisha ama imeweza kukuzwa in that inaweza withstand very harsh conditions, na by harsh conditions tunamaanisha weather ambayo iko kali sana, kama kuna barafu ama pia kama kuna a very dryness, because they are drought tolerant. Na hiyo ndio sababu maharagwe ya Bubai imeweza kukua ama inaweza kukua katika maeneo kama haya ya Western.
Kwingineko, kutoka shirika la KALRO, Lusaga Godfrey anatuelimisha zaidi kuhusu mbegu zao za zao la maharagwe.
And we have demonstrated three varieties of beans. And the three varieties are Punda, Saitoti, and Nyota. These are KALRO varieties. Nyota bean variety is already certified. It is in the market, and one can buy it at 500 shillings per 2 kilogram pack. And if a farmer is interested in purchasing the bean seed, he or she can always contact any KALRO centers and can be able to purchase the seed from there. We are encouraging farmers to adapt these particular varieties because they are very high in iron and zinc, which is very important to the mothers and to the children and even the men.
Flora Kimayo kutoka shirika la ADC anatufahamisha kuhusu mbegu ya maharagwe kutoka shirika hilo.
Hapa karibu nami tuko na variety moja ambayo inaitwa Rosecoco. Tunaiita Rosecoco kwa ADC. Ni maharagwe ambayo yanatolewa ama yanapandwa kule ADC na yanapatikana kwa maduka yote, tunawauzia wakulima. So unapohitaji unatutembelea. Ni maharagwe mazuri, yanachukua miezi 3 kukauka ama kutumika kwa mkulima. So ni maharagwe mazuri, hayana acid ambayo wakulima wanasema hawapendi acid kwenye maharagwe, so ni maharagwe mazuri. Pia kuna maharagwe tumeita Malkia, ndo tumetoa kwenye soko hivi karibuni, labda hatujapanda hapa, but ni maharagwe nzuri pia. Ni ya muda mfupi, miezi 2.5.
Zao la viazi pia lina aina tofauti ya mbegu kutoka mashirika tofauti, na kutoka shirika la ADC tunaonyeshwa aina tofauti ya zao hili.
Sisi tunapanda viazi ama mbegu ya viazi kwa wakulima kule ADC Molo. Na tuna distribute kwa kaunti zote nchini Kenya. Wakulima upande huu tuko na distribution ama satellite centers kule Mount Elgon. Na viazi ambayo hufanya vizuri ama ni bora kwenye hii region, tuko na Kenya Sherekea ambaye ni nyekundu tunaiona hapa. Pia tuna Shangi na Kenya Mpya ambayo ni viazi inayofanya vyema.
Kutoka shirika la KALRO pia tunapashwa kuhusu mbegu hii ya viazi.
So to start, I'm going to start with the sweet potato. We have three demonstration plots here, and we have Kenspot 3, Kenspot 4, and Kenspot 5. And the altitude for Kenya, I mean for sweet potato ranges between 1900 to 2300 meters above sea level. And the maturity of this sweet potato Ranges between 6 to 7 months, and especially this is Kenspot 3. Kenspot 4 and 5, it ranges between 4 and 5 months. Average yield, like for Kenspot 3, is 18.7 tons per hectare.
Kwa wakulima wanaopenda upanzi wa mboga pia wanapata aina tofauti kutoka shirika la Kenya Seed.
Tuko na mboga za kienyeji kama managu ama kwa lugha ya nyumbani hapa inaitwa sucha. Tuko na aina mbili. Tuko na Giant Nightshade na Black Nightshade ambayo watu wengi wanasema ni ile kali. Tunahimiza wakulima wapande hizi mboga kwa minajili ya matumizi ya nyumbani, na yale ingine ya ziada wanaweza kuuza na kutengeneza mapato na waweke pesa mkononi. Mahali tumesimama, tuko na mrenda ama kwa lugha ya kimombo juice malo, pia ni mzuri sana kwa afya zetu na hufanya sehemu hii vizuri sana. Kwa muda mfupi, siku 45 hadi 60 utakuwa umeanza kuvuna na kuuza, na soko iko kubwa sana sana sehemu hii ya magharibi na sehemu za Nyanza. Pia tukiangalia upande hii tuko na miro ama crotalaria ambaye pia iko na medicinal values nyingi na watu wa sehemu hii wanajua. Pale juu pia tuko na kunde na mwisho pale juu pia tuko na sukuma wiki. Kwa sababu kando na haya watu wengi wamejua sukuma wiki na wamejua wamama wa vibanda, mama mboga wamejua sukuma. Na unajua siku hizi hii umri yetu wanapenda hii mboga ya kukaranga haraka, so wanakimbilia sukuma. Lakini pia tunawahimiza kwamba kando na kutengeneza pesa kwa ajili ya afya zetu, kuna hii magonjwa sijui wanasema non-communicable diseases, tuna recommend watu wakule mboga za kienyeji.
Na kwa lishe ya mifugo pia kuna nyasi ya kisasa inayoitwa Brachiaria kutoka KALRO, na ni kama anavyotufahamisha zaidi afisa Geoffrey Lusaga.
We are demonstrating pastures that we recommend dairy farmers to adapt on their fields. And the pastures, or rather the grass that we have demonstrated here, are two varieties of Brachiaria. We have Sares and we have Basilic. Though in KALRO we have four varieties. We have MG4 and a Piata. Brachiaria grows well where rainfall is enough, and especially 700 millimeters, and mean temperatures of 19 degrees Celsius.
Hii ina mkulima akilisha ng'ombe yake ya maziwa inatoa maziwa mingi. Nyasi ya kawaida ukilisha kwa siku utaona ng'ombe inatoa lita 4, lakini hii ukilisha vizuri, ukikausha alafu ulishe ng'ombe inatoa zaidi ya lita 8, 10.
Zao la mahindi, afisa kutoka kampuni ya KALRO anatueleza.
In this demo plot we have four varieties planted. Three of them are hybrids and one is an OPV, open pollinated variety, at the end. The first one is KH 500 022A. The next one is KH 500 043A. We have KM 1101, and then there is KSTP 94. Of the three hybrid varieties, all of them are drought tolerant. They have a maturity of between 120 to 150 days, apart from KSTP, which is between 120 and 140 days. And the unique property or the striking feature about KM 1101 as a hybrid is that it's tolerant to most foliar diseases.
Na hatimaye kutoka shirika la ADC, Flora Kimayo anatueleza zaidi kwa mbegu kutoka shirika hilo.
Apart from kupanda mbegu, that is kumultiply mbegu for Kenya Seed, that is tumekuwa tukimultiply mbegu yao kwa muda mrefu. Pia na sisi tulianza kumultiply mbegu yetu.
That is ADC seed. Na ADC tuna variety mbili. Ya kwanza ni KH623A, jinsi mnavyoona. Pia tuna ndovu ama KH616A. Kwa hapa tunaona the two varieties. Variety hii ya kwanza 23A inaweza tupatia mazao kati ya 45 hadi 60. Ni mahindi mazito, ni matamu kwa ugali.
Na mpenzi mtazamaji, huwezi panda bila kutumia mbolea. Na James Mabwa kutoka shirika la Yara East Africa anatufahamisha mengi kuhusiana na mbolea.
Sisi kazi yetu kama kampuni ya Yara, wakati amesema madhumuni ya hii project ilikuwa kuonyesha wakulima katika mkoa wa Magharibi kwamba kando na mmea wa mahindi na mmea zingine, bado kuna uwezekano wa kupanda mmea zingine aina zote katika kaunti hizi za Magharibi. Sisi kama Yara tunaamini ili kukuwe na lishe bora katika chakula, ili usikie kuna chakula ya kutosha, lazima mimea ipate chakula ya kutosha. Kwa hivyo wakati mnalisha mimea, tunashauri wakulima sana wapee mimea chakula ya kutosha ili wapatie mazao ya kutosha ambayo wanaita ni chakula. Kwa hivyo ili kukuwe na chakula ya kutosha, lazima mimea ipate chakula ya kutosha.
Shukran mtazamaji kwa kuweza kutenga muda wako kutizama makala haya. Natumai utakuwa ukiweza kupata mbegu zako kutoka kwa kampuni ambazo zimeweza kuidhinishwa na shirika hili la KEPHIS.